Ambaye katika uzima wake tangu azaliwe amekuwa akimkiri Yesu na Mungu kwamba ni tumaini lake. Kwa hiyo tuna kila sababu kushirikiana mataifa yote, dini zote, lakini waumini wote, na sisi wana CCM ambaye tumepotelewa na mwenyekiti, kuendelea kumsihi Mungu ampokee. Lakini zaidi sana, hili limekwisha tokea. Kuna huyu ambaye ameapishwa jana, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Wote kwa umoja wetu tumuombee ili Mungu amsimamie, ili Mungu amwezeshe kutenda kazi ambayo amekabidhiwa. Kuna baadhi ya watu ambao wanaweza wakawa na maneno ya kusema, lakini mimi niseme mama ni kiongozi. Ndio maana familia isiyokuwa na mama haiwezi kusimama. Tumuombee mama yetu Samia Suluhu Hassan ili Mungu amuongoze, lisionekane pengo, kwa sababu leo Magufuli hayupo, kipenzi chetu wa Tanzania. Tumuombee sana na tumpe ushirikiano. Kama tulikuwa tunakimbia kidogo, sasa hivi tukimbie sana katika kusimamia kazi za maendeleo ambazo alikuwa anasimamia mpendwa wetu Daktari John Pombe Magufuli ambaye kwa sasa hatunaye. Baba, nilisema niseme kwanza hayo kwa sababu nikiwaita viongozi kuja hapa sitapata nafasi. Lakini mwisho kwa umuhimu, naomba nishukuru sana paroko wa kanisa hili kwa sababu tulipoleta maombi, na tulifanya hivyo kwa sababu rais alikuwa anasali kwenye kanisa hili, walitukubalia, hawakujali kwamba leo ni Jumamosi, walisema tuko tayari kwa ajili ya kufanya hivyo, karibuni. Baba, tunakushukuru